Pendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya tarehe 4 Disemba, ninakuletea maneno ya Mungu mazuri kama neno lako la siku utakalotakiwa kutembea nalo. Na kabla sijasoma maneno haya, hebu tuombe. Mungu wetu, neno la siku lina maana kubwa, na hata mimi ninapojiandaa nachukua muda wa kutosha, kwa sababu ninaelewa neno la siku ni ufunguo kwa maisha yatakayelisikia na kulipokea. Karibu sasa, Roho Mtakatifu tusaidie na msikilizaji wangu msaidie, ili aweze kulipokea neno hili litakalomfaa na kuifanya siku yake kuwa njema, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunapozungumza neno la siku lina maana kubwa sana, na watu wengine kwa kutoelewa wanalichukulia jambo hili kama jambo la kawaida sana. Lakini nakwambia, ukisikia neno la siku, neno la siku, ukilielewa vizuri, ukalisikiliza vizuri, ukaamua kuliishi, siku yako inaenda vizuri na baraka za Mungu zinakuwa pamoja na wewe. Leo nataka kukuletea neno la siku linalosema siku ya woga inachosha sana kuliko siku ya kazi. Siku ya woga, siku na jambo unaliogopa, siku hiyo inakuchosha sana, siku hiyo ni ndefu sana kuliko siku unayokuwa unafanya kazi. Tuangalie neno la Mungu katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hajatupa roho ya uoga, maana naelewa madhara yake. Roho ya uoga kwa tafsiri nyingine hailetwi na Mungu, inaletwa na Ibilisi. Kwa hiyo katika maisha yako unapojikuta na mambo unaogopa, unatetemeka, elewa tayari umeshapokea roho mbaya kutoka kwa shetani. Na kama kuna roho mbaya ambayo inatenda kazi kwa siri kubwa sana ndani ya watu wa Mungu, ni roho ya woga. Roho ya woga inatenda kazi kwa siri sana. Ibilisi siku zote anafanya kazi zake kwa umakini na siri kubwa sana, na hasa kumpandia mtu roho ya woga. Roho ya woga inapopata nafasi ndani ya moyo wa mtu, inafanya kazi kubwa sana ya kukata chaneli zote za mawasiliano na Mungu. Ninaposema kukata channel, channel ni neno la Kiingereza ambalo lina maana ya mawimbi. Unaona? Kwa hiyo neno la Mungu ni la ajabu sana. Channel ni njia ambayo mawimbi ya sauti yanarushwa angani. Mawimbi ya sauti yanarushwa angani ili yaweze kusikika kwenye redio, yaweze kusikika kwenye television, au yaweze kusikika hata kwenye simu zetu. Hiyo inaitwa channel. Unaona? Channel, njia ambayo mawimbi yanarushwa, mawimbi ya sauti hizi, ili uweze kusikia sauti kwenye simu yako, kwenye televisheni yako, hata kwenye redio yako, kuna kitu kinaitwa channel. Unaona, njia ambayo lazima mawimbi yapitie yanaporushwa. Ninapopiga simu inapitia kwenye channel ili iweze kumfikia ndugu yangu kule na nisikilize. Kuna kiunganishi hapa juu, kiunganishi hicho kinaitwa channel. Sasa tuna channel na Mungu usiku na mchana. Sasa adui ili atuweze, jambo la kwanza anahakikisha anakata channel, anakata ile njia ya kusafirisha mawimbi, njia ya kupeleka mawimbi, unaona, ili yaweze kusikika na sehemu nyingine, anakata. Na kisha kata, wewe unapoteza tumaini kabisa kwa Mungu, unapoteza kabisa tumaini kwa Mungu. Na sasa unaweza kuchukua hatua zako zozote tu kwa lengo la kujiokoa au lengo la kujisaidia, na matokeo yake ni kupata madhara makubwa. Ndio sababu nimesema siku ya woga ni siku inayokuchosha sana. Katika kutafakari kwangu nikasema siku ya woga inachosha kuliko siku ya kufanya kazi. Siku ya woga itamnyima mtu usingizi, hawezi kulala. Kuna kitu anachokiogopa. Siku ya woga itamfanya mtu moyo wake uende mbio, nakuta presha yake inapanda. Ki, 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 ki. Kuna kitu anaogopa. Siku ya woga inakufanya ufadhaike na wakati mwingine ukufanya ulie. Ulie kabisa. Hata kama hakuna mtu aliyekupiga, unajikuta tu machozi yanakutiririka. Machozi yanakutiririka. Una deni benki na unaambiwa nyumba yako inakuja kuuzwa na huna namna ya kufanya, nakuta tu machozi yanakutiririka. Uoga, uoga unapelekea watu kutetemeka, kama nitakavyokusomea maandiko yanayofuata hapo chini. Ukishashikwa tu na hali ya uoga, kuogopa, huwezi kufika tena pale ambapo Mungu alikuwa anataka wewe ufike hata kidogo. Kwa lugha nyingine, uoga ni njia kuu sana ya Ibilisi ya kuiba vitu vya thamani sana vya imani katika maisha yetu na kutuzuia tusitimize ndoto zetu tulizo nazo. Uoga unakuibia vitu vya thamani sana, na vile vitu vikishaibiwa huwezi kufikia zile ndoto au pale ambapo Mungu alikuwa anataka uende. Unaanza kuogopa, unaanza kukata tamaa. Kwa hiyo roho ya uoga ni roho mbaya. Neno hili Bwana amelileta kwa msisitizo, nikwambie mpendwa msikilizaji wangu unayenitazama na unayenisikiliza kwenye Sibuka Television asubuhi hii ya leo, ili eneo hili la uoga uwe makini nalo sana. Katika kitabu cha Hesabu ile sura ya Hesabu sura ile ya 13, Hesabu ile sura ya 13, Mstari wa 26 unasema hivi: wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkaanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tuwaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Roho ya woga, kama nitakavyokueleza kwenye somo langu hili asubuhi ya leo, inakupelekea kukutisha, kukutisha. Mungu mwenyewe ndiye amewaokoa na amewaambia nendeni katika nchi ile. Mungu. Lakini shetani anapitia hawa watu wakubwa 10, wanaleta habari mbaya, habari ambazo zilipelekea watu kutishika, kuogopa, kujiona kama mapanzi, kuwaza mambo ambayo hata kwa akili za kawaida, nchi inayowala watu, sasa wao wataishije kwenye nchi inayowala watu? Lakini roho ya woga inakufanya useme vitu vya ovyo, ukate mawasiliano kabisa, channel zinakatika, huna nafasi ya mawasiliano yako na Mungu. Ile hali uliyokuwa nayo ya maneno ambayo Mungu alikuambia ukayashika, roho ya woga ikisha kukuingia tu, channel zinakatika. Ndugu zetu hao, ukisoma sura inayofuata 14, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu, unaona, watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Roho ya woga inashangaza sana. Na shetani ili aweze kukumaliza wewe unayenisikiliza, lazima silaha yake ya kwanza iliyo kubwa sana, yeye lazima akutishe kwanza, vitisho, ili kujua roho iliyomo ndani yako ina ujasiri au unatishika. Nataka unisikilize vizuri sana mpendwa wangu. Leo nakuletea habari hii kwa sababu roho ya woga nimekuja kugundua ndio itakayoongoza kupeleka watu wengi jehanamu.
Sio walevi, sio ulevi, sio uongo, sio zinaa. Unaweza kushinda vyote hivyo, lakini roho itakayotupa watu wengi ya kwanza jehanamu ni roho ya woga. Na ndio sababu katika Biblia hii neno usiogope imeandikwa mara 365. Manake kila unapoamka asubuhi ungetulia sawa sawa, Mungu anakuambia usiogope. Yako mambo utakutana nayo mbele yako, lakini usiogope, kabiliana nayo. Mimi Bwana niko pamoja na wewe kila siku, kila siku. Hebu ngoja nikusomea andiko la ajabu sana katika Petro wa kwanza ile sura ya 5. Katika Petro wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 8 unasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Wamasai au watu ambao wanaweza kumuua simba ni wa ajabu sana. Simba anapotokea lazima anakutisha, anatimua vumbi, anakuangalia macho yako na ulivyosimama. Masai aliyeingia kwenye tohara hasa, simba anapounguruma, Masai anashika mkuki wake, anatulia, anamkazia macho, anarusha vumbi mara ya pili, Masai ametulia. Akitisha mara ya tatu, anaona ametulia, simba anaanza kuondoka. Anapompa Masai mgongo, Masai anaenda ana twanga. Lakini ole wako simba akutishe halafu ukimbie. We huna mbio za kumzidi, hata kuwahi. Unaona? Kwa hiyo shetani ili atuweze sisi, ili tuweze kuiacha imani, jambo la kwanza anakuja na vitisho. Anajua nikimtisha huyu, akishapata tu roho ya kuogopa, roho ya kuogopa, nimempata. Mfalme Sulemani alisema neno moja kubwa katika Mithali ile sura ya 29, akasema maneno haya, ngoja nikusomee tu. Mithali sura ile ya 29 akasema maneno haya makubwa sana. Mithali sura ya 29 na ule mstari wa 25. Mstari wa 25 anasema, kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Na sehemu nyingine anasema, aogopacho mtu ndicho kitakachomwijia au ndicho kitakachompata. Kwa hiyo eneo la woga ni roho ambayo nimeigundua sana katika maisha, ni roho mbaya kama nilivyotangulia kusema, ambayo itakuzuia kabisa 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 usifike mahala ambapo Mungu anataka ufike. Woga ni roho mbaya sana ambayo inaiba vitu vya thamani sana ndani yetu na kutuzuia kabisa zile ndoto ambazo tunazo tusizitimize. Kisha ogopa tu, shetani anafurahi, anajua amekuweza kabisa. Kwa hiyo natamani sana asubuhi ya leo unisikilize kwa kina sana. Unisikilize kwa kina sana, kwa sababu eneo hili la kuogopa ni jambo la hatari sana. Kuna mambo Mungu anayaweka mbele zetu. Unaona? Unapoogopa, nimeandika ukiogopa tayari yale mambo yaliyo mbele yako unayapoteza. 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 Sehemu nyingine Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wasiogope mambo ya kesho. Kesho itakuwaje? Maana Bwana anayeumba kesho anajua.
Roho ya woga naisema kwa ujasiri kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21, mwandishi aliandika neno kubwa sana juu ya roho ya woga. Mwandishi aliandika neno kubwa sana juu ya roho ya woga. Ule mstari wa 8, nianzie wa 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga ndio wanafuatwa wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi na wachawi, na hao wanaoabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wanaoongoza, bali waoga. Unaona, bali waoga. Yaani natamani ninapokuambia neno la siku asubuhi ya leo, roho ya woga ikutoke, roho ya woga ikuache. Unajua mitume wa Yesu Kristo walipokwisha kujazwa Roho Mtakatifu, adui alikuja na jambo hilo hilo. Ukisoma ile sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, ule mstari wa 13 unasema, basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Sasa sikiliza, wakawaamuru kutoka katika ile baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala sisi hatuwezi kuikana. Sasa 17, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini sikiliza, Petro na mitume wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Wakapinga pale pale, wakakataa roho ya woga pale pale. Roho ya woga, wangetishika wakaamua kunyamaza, wasihubiri tena. Injili kwanza isingetufikia, wala Mungu asingewatumia, na ingekuwa ndo mwisho wao. Lakini wanakiri, wanasema hatuachi. Wakapinga ile roho inayowatisha pale pale. Ukisoma sura ya 5 waliwatisha tena. Unaona, sura ya 5 waliwatisha vibaya zaidi, lakini msimamo wao ni ule ule. Sura ya 5 ule mstari wa 40, mstari wa 40 unasema hivi, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawakukubali kutishika. Kwa hiyo roho ya woga ikiona mbele yako kuna jambo jema, inatangulia kukutisha kwanza ili usiliendee lile jambo. Unaona? Vitisho. Vitisho. Ndio sababu nimekuambia ukitishika zile channel zote Unaona zile chaneli zote zote zote, ile njia unaona ya kusafirishia majibu yako wewe kutoka kwa Mungu kuja kwako inakatwa. Kwa hiyo unapoteza mawasiliano, unabaki unalia tu hovyo, unabaki hujui la kufanya. Na hata hivi ninavyokuambia, kuna mambo mengi kwa sababu ya woga yameshindwa kutokea katika maisha yako, kwa sababu tayari ile channel imekatika. Shetani alipounguruma tu, wewe ukatishika. Hata kama ni kazi fulani tayari huwezi kuifanya tena, huwezi kuifanya tena. Hii roho ya woga nimeiona ni roho mbaya. Roho hii ilipokuja kwa Sauli, wakati Goliati anaunguruma tu na kaja amevalia mavazi ya kutisha, Sauli na jeshi lake lote waligwaya, wakatetemeka. Utasoma wewe mwenyewe kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 yote. Ni mfalme ana jeshi, lakini ametokea Goliati anayetisha, amevalia akaonekana kama mbwa koko. Lakini muone Daudi, Daudi aliyekataa vitisho vya Goliati, Daudi aliyesema huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani huyu? Nitampiga ili kuwaondolea Israeli aibu hii. Hata Sauli alipojaribu kumkatisha tamaa, Daudi alikataa, akamwambia mimi nimeshamuua simba na dubu, na huyu atakuwa miongoni mwa hao. Unaona? Waonaje? Daudi alimuua Goliati kwa sababu moja tu, alikataa kabisa kabisa roho ya woga. Na mstari wetu wa kwanza niliosoma, Mungu anatuambia yeye Mungu hajatupa roho ya woga. Yaani chochote kinachosimama mbele yako wewe ukikabiliana nacho, ushindi unapatikana. Hata kama kina mapembe, hata kama kinatisha kama nini, ili mradi umuone Mungu uliye naye ni mkuu kuliko hicho kitu, lazima kitaondoka. Shetani amejaa vitisho na ulimwengu huu umejaa vitisho, na huko kazini utakako kwenda kuna vitu vitakutisha, lakini nakwambia dawa, ikamate hofu, kamata roho ya woga, uiambie wewe ni adui wangu namba moja, kazi yako ni kunitisha, kuniogopesha ili nilie bila sababu. Utashangaa siku yako itakavyokuwa nyepesi, yenye baraka za ajabu sana. Asubuhi ya leo natamani ungevaa moyo kama wa Nehemia, ambaye hakutishwa akina Sanbalati, akina Tobia walipokuja na vitisho vyao na kumkejeli, bado Nehemia alisema Mungu wetu. Mstari wangu wa mwisho nikusomee katika kitabu cha Nehemia sura ya pili. Nehemia sura ya pili ananifurahisha sana. Nehemia sura ya pili mstari wa 19 na wa 20. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Sikiliza. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Akakataa vitisho, akakataa kejeli, akakataa. Unaona, ndio sababu Nehemia akaujenga ukuta ndani ya siku 52 ukakamilika. Kwa nini? Alikataa vitisho. Funika macho yako ni kuombea asubuhi ya leo. Kataa vitisho vyovyote vitakavyosimama mbele yako. Kataa, hata kama angekuja nani akikutisha.
We jua Mungu wangu aliyeniokoa, Mungu wangu nayemtumikia, anao uwezo wa kunisaidia. Kataa vitisho kwenye biashara yako, kataa vitisho kwenye masomo yako, kataa vitisho katika njia zako zote, kataa vitisho. Yuko Mungu ambaye hajatupa roho ya woga. Bwana wangu Yesu, haya ni maneno ya ajabu, maneno makubwa, na msikilizaji wangu huyu ameyasikia. Hebu mjalie anapoianza siku ya leo, mbele yake najua kuna vitu vitakavyoinuka kama mlima, lakini wewe ni zaidi ya mlima. Wewe ni mwamba, wewe ni ngome, wewe ni jabali. Naam, msaidie ili channel za kuwasiliana na wewe zisikatwe ndani yake, lakini adumu macho yake kuyaweka kwako, kama Mtume Paulo anavyotuandikia katika kitabu cha Warumi 8, sema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu tena? Ni nini cha kutusumbua? Ni nini cha kutubabaisha? Ni nini cha kututetemesha? Asante Mungu sana kwa ajili ya neno hili, na limpe furaha msikilizaji wangu huyu na siku ya aina yake ya ushindi ulio mbele yake ambao umeuweka tayari ili aweze kufanikiwa na kutimiza ndoto zake. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.